Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kumefanyika michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa baina ya Ndanda Sport Club dhidi ya Azam FC, ambapo kwa sasa nao wanaendelea kupata matokeo mabovu, ambapo mchezo dhidi ya Polisi Tanzania waliweza kufungwa goli 2-1, lakini kwa siku ya jana wameweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1, huku Vitalis Mayanga akitangulia kuwafungia Ndanda Sport Club goli kunako dakika 10, lakini kunako dakika 76 Andrew Simchimba aliweza kusawazisha goli hilo na kufanya mchezo kumalizika kwa goli 1-1. Alliance FC dhidi ya Mwadui FC. Alliance FC waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, huku David Richard akiwa mchezaji wa pili kufunga hat-trick kwa msimu, ambapo hat-trick ya kwanza ilifungwa na Ditra Michimbi akiwa Polisi Tanzania, mchezo ambao walicheza na Yanga Sport Club, ambapo waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 3-3. Mchezo mwingine ni ule baina ya Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo ulipigwa katika uwanja wa Jamhuri na mchezo uliweza kwenda suluhu ya kutokufungana. Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unasimama hivi, ambapo baada ya michezo hizo mitatu kukamilika, Simba Sport Club wako kileleni mwa ligi kwa na pointi 59 kwa michezo 53. Azam FC baada ya kupata sare ya kufungana goli 1-1 kwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 45 akiwa wamecheza michezo 23. Namungo FC nafasi ya tatu michezo 22 pointi 40 wakiwa wanafuatiwa na Yanga ambao wanashika nafasi ya nne wakiwa wamecheza michezo 21 pointi 40. Coastal Union wagosi wakaya nafasi ya tano wakiwa wamecheza michezo 23 pointi 38. Mchezo wao unafuata ni dhidi ya Yanga Sport Club katika uwanja wa Mkwakwani, wakati Kagera Sugar wanashika nafasi ya sita pointi 37 michezo wakiwa wamecheza michezo 23. JKT Tanzania nafasi ya saba pointi 35 michezo 23, sawia na Polisi Tanzania wanaoshika nafasi ya nane wakiwa wamecheza michezo hizo 23 huku wakiwa na pointi 34. Nafasi ya tisa wanaishika Biashara United pointi 32 michezo 23 wakiwa wanafuatana na Ruvu Shooting wanaoshika nafasi ya 10 pointi 32 michezo 23. Tanzania Prisons nafasi ya 11 pointi 30 michezo 23. Lipuli FC wako nafasi ya 12 akiwa na pointi 29 michezo 23. Alliance mara baada ya ushindi wa jana walisogea mpaka nafasi ya 13 wakiwa wamecheza michezo 23 na kujinyakulia jumla ya pointi 28, huku wakiwa wanafuatiwa na Mtibwa Sugar ambao wako nafasi ya 14 wakiwa wamecheza michezo 23 na kujikusanyia jumla ya pointi 24, ambapo kwa sasa timu hii wanapata matokeo mabovu ambapo walifungwa michezo minne mfululizo, na kwa siku ya jana wameweza kulazimisha waliweza kwenda sare ya kutokufungana katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Nafasi ya 15 wako Ndanda FC ambapo wanashika nafasi ya 15 wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 23, wakati Mbao FC wako nafasi ya 16 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 23 pointi 22. KMC nafasi ya 17 pointi 21 michezo 23. Mbeya City nafasi ya 18 michezo 23 wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 21, tofauti ikiwa ni idadi ya magoli ambapo Mbeya City hadi sasa wamefungwa magoli 13, KMC wakiwa wanadaiwa magoli 9. Nafasi ya 19 Mwadui FC wako nafasi ya 19 michezo 22 wakiwa wanadaiwa pointi 19, wakati Singida United wako nafasi 20 wakiwa na pointi zao 11 kwa wamecheza michezo 23 na kudaiwa magoli 23. Na huo ndio msimamo wa ligi ambao unasimama kwa unavyosimama hivi ni ikiwa ni mwendelezo wa Vodacom Premier League ambapo kwa sasa imeshika kasi, huku baadhi ya klabu zikiendelea kujikusanyia pointi na kusogea zile nafasi tatu bora, huku nyingine zikipambana kujinasua kushuka daraja. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nayo. Pia nikuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Shukrani sana kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado Subscribe, hakikisha una subscribe azeni unabofya alama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita jezi Adidas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo, nikuage nikwambie bye bye.